Please be specific on the time, on the dates.
Gavana wa sasa aliyetawazwa katika kaunti ya Bomet, Hillary Barchok, kwa mara ya kwanza alifika katika kamati ya Senate ya uhasibu kujibu maswali yanayohusu matumizi ya shilingi bilioni 939, pesa ambazo hazijulikani jinsi zilivyotumika. Barchok ambaye aliingia afisini mnamo Agosti mwaka huu baada ya gavana wa pili wa kaunti hiyo Joyce Laboso kuaga dunia, alishindwa kuelezea ni vipi kaunti hiyo ilitumia shilingi milioni 9 kununua vifaa vya ofisini.
So was that the furniture for this office? Okay. You have not addressed yourself to the prudence of that purchase.
Maseneta wakitaka kujua ni vipi meza ya gavana wa Bomet ilinunuliwa kwa shilingi 755,000.
I remember I
767,000 a desk. If you would say that you can purchase a bookshelf for 700,000, it is not right. A flower vase for 60,000 to hold flowers.
Kamati hiyo ikishangaa ni vipi gavana alitumia shilingi 57,000 kununua kifaa cha kuwekea maua.
And the people who buy furniture from Penesa is the president, maybe parliament, which is a fact. It means that 1,428 people.
Take a decision on whether to escalate it to the EACC for further investigation.
Kwa upande wake, gavana Barchok aliyejitetea alisema kuwa matumizi hayo ni ya gavana wa kwanza kaunti ya Bomet, Isaac Ruto.
The time for the procurement of the office furniture of the government, was it because you have said 2016, that is, were they procured during the time of Isaac or they were procured during our time?
The prudence of the uses of resources. Personally, these are some of the things that are questionable. And no wonder that is why we registered disclaimer for all the 4 years that the former governor was in the office.
Mfumo wa serikali za ugatuzi ulinuia kuwaletea wananchi mashinani maendeleo, lakini iwapo taarifa za uhasibu za baadhi za magavana kwenye kamati ya uhasibu kwenye Senate ni kweli, basi ni pesa kwa wanasiasa, kazi kwa wananchi. Angela Cheror, K24, katika majengo ya bunge, Nairobi.